Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukhti Muslima, tupo katika kukumbushana. Kuna aya mbili ambazo ni muhimu sana tuzijue maana yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna layla libasa, kajalia usiku ni kama hii nguo yangu ilivyonistiri mwili wangu. Wanahara maasha, na akaujalia mchana ni wa kutafuta riziki. Tizama hizi aya, faida yake baina ya kusema waja'alna layla libasa, usiku mpaka kufika wakati wa alfajiri kuna masaa manane. Masaa haya manane Allah subhanahu wa ta'ala hakutulazimisha ibada yote ya faridha. Kwa sababu gani? Katujalia ni kama ni nguo kwetu tunapoivaa tupate kupumzika. Na unapopumzika ukalala, mwili wako unakuwa, unapoamka asubuhi unakuwa na nguvu zingine. Na ukilala mapema, ukiamka alfajiri unawahi kusali salati alfajr, na unaamka na mwili wako una nguvu na unakuwa huna visirani. Na ukichelewa kulala unaamka na visirani na ghadhabu. Na akasema waja'alna nahara maasha, na akajalia mchana ni wakati wa kutafuta riziki. Kutoka salati alfajr mpaka salati dhuhur kuna masaa saba mengine mpaka manane. Allah alivyojalia haya masaa amejikusudia kwamba ni wakati wa sisi kutafuta riziki, na riziki ni moja katika ibada. Ndio maana hakuna sala ya faridha katika kipindi hichi, kwa sababu Allah ametaka tuitafute riziki kwa halali. Ndugu yangu Muislamu, lala mapema, utaamka mapema, mwili wako na nguvu, na utafanya ibada zako za asubuhi vizuri, na utafanya kazi zako vizuri, na hata function ya mwili wako utaiona kwa vizuri. Huu ni ujumbe, tusipitwe na salati al-fajr, tusali salati al-fajr kwa wakati wake. Hadha minni, naomba ushughulikie ujumbe huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.